Samia, Rais Samia.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, Nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywinywi.
Rais Samia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama, nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama mheshimiwa rais wetu. Mamangu, namtegemea mwanangu mama, tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote, mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu, niombe msamaha kwa mheshimiwa rais. Ndugu zangu, amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe, naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
We Wabongo, wacheni niwaambie kitu na mumaki hii tarehe. Munaona siku yenye huyo Sulumena atajaribu tu kufanya kitu mistake, amuue Niffer na hao watu wengine, auwe Niffer na Niffer azikwe, kwa sababu sahi kila mtu ana blame Sulumena. Siku yenye Sulumena atajaribu, we munaona Pombe Magufuli itabidi ameamka, ataangalia nchi yake ya Tanzania, hataamini. Historia itatendeka kule Bongo yenye itahusika Afrika mzima. Huyo Mama Samia Suluhu atakuja kujuta, kwa sababu tell me, kuna watu wenye wao wanakrashia huyu Niffer huku Kenya, akiwemo huyu Teacher Sheri. Teacher Sheri anakrashianga Niffer. Huyo mwanaume akionja kidogo na aende kwa gari yake na atoe news. Chei! Wabongo, mnataka Wakenya wakuje huko?
Watakuja huko, mutachomwa, mutachomwa nyinyi na President William Samoei Ruto. Hakuna kitu ataongea. Na Wakenya watatime wakati president wetu ameenda kusafiri, ameenda India, atakuwa ameenda Japan, atakuwa ameenda huko Amerika. Hata hawa Wakenya wanaweza kupangia president safari yenye hakuna. Atakuja huku Gulf, kitambo kuja huku Saudi Arabia, aongee na King Salman, aongee na akina nani princess, aongee na akina nani. Wakenya atakuwa amesha kupai Tanzania, wameenda na wamefanya maafa makubwa. Itakuwa historia mzima, itakuwa historia mzima. Mtashindwa. Wakenya ni watu ama ni wanyama? Mama Samia Suluhu, try to kill Niffer. Ndio utaona Niffer hakuzaliwa na mamake peke yake. Niffer alizaliwa na watu wengine huku nje. Baba wa Niffer atakuja na mama wa Niffer atakuja. Hawa Wakenya ni wenda wazimu hao. Wataenda na wakupa ile Tanzania. Maaskari wenyu watauliwa wote. Trust me. Na hakuna kitu Ruto atafanya. Nothing. Kwanza atakuwa ameenda safari. Mnacheza na Wakenya nyie. Jaribuni muue. Aya. Sulumena, chunga sana.
Breaking news. A wave of tension and unity is sweeping across East Africa. Kenyans have flooded the Kenyan-Tanzania border, chanting and demanding the immediate release of businesswoman Niffer, who is said to be facing serious treason allegations in Tanzania. Masses of Kenyan citizens, activists, and content creators have gathered at the Namanga and Lunga Lunga border points in solidarity with their Tanzanian counterparts, calling on authorities to free Niffer immediately. Videos circulating on TikTok, Instagram, and X, formerly Twitter, show hundreds of demonstrators holding placards written "Free Niffer Now" and "Justice Knows No Borders." Many Kenyans online are describing Niffer's situation as a cross-border human rights concern, urging both nations to engage diplomatically and uphold due process. The movement has quickly evolved into a pan-African outcry with hashtags like #FreeNiffer, #JusticeForNiffer, and #EastAfricaUnited trending across social media platforms. According to social media reports, several TikTok influencers have joined the campaign, amplifying the message that Niffer's voice represents the oppressed. Meanwhile, Tanzanian authorities have yet to issue an official statement addressing the protest or confirming Niffer's current legal status. As the chants of Free Niffer echo across East Africa, the question remains, will public pressure force the authorities to act? Stay tuned right here on Celebrity News Africa for exclusive updates as this developing story continues to unfold. If you believe in justice and cross-border unity, don't forget to like, share, and subscribe for more breaking stories across Africa. Stay tuned.
Majirani, leo nimeamka kwenda kanisa purposely kumwombea Anifa, jirani yetu Tanzania, our sister. Sasa Suluhu nikuulize, kufanya tu challenge ninafanya mtu unamfunga ati umnyonge? Usifanye usiforce Kenyans tukuje Tanzania. Hiyo inaweza fanya tukuje hapo by the way.